Mariam.
Sintoendelea kujishusha thamani, Jofu. Nenda kwa huyo msomi wako huyo, tuone kama atakuvumilia. Mwanaume sio na shukrani. Mpumbavu mkubwa wewe.
Hamwezi kuamini kilichotokea huko nje. Yaani ni big news, eh? Inayokwenda CNN.
Kuna nini?
Hamwezi kuamini. Maya na Nelly wamekuja wakishikana hivi.
Nini?
Nilijua tu lazima ushtuke. Yaani imekuwa ni bomu. Hata mimi mwenyewe nimeshangaa.
Lakini Nelly anatoka na Viola.
Kumbe Nelly na Madam Maya walikuwa kwenye mahusiano kwa siri. Walipogombana tu ndio Viola kaingia. Na sasa wamerudiana kama vile wameandika mahusiano yao, na kwa sasa Viola hana chake.
So Nelly kamtumia Viola?
Katumiwa, amejipendekeza mwenyewe. Mwache tu kimlambe. Nilijua tu hawezi kushindana yule na Madam Maya. Anaanzaje? Yaani anaanzia wapi?
Sikuwahi kumwambia kuwa tupo kwenye mahusiano. Yeye ndo alikuwa ananitaka. Na mimi kama mwanaume nikampa kile anachokitaka. Mtoto alililia wembe, mimi nikampa akajikata. Shida iko wapi sasa?
Hivi unamjua mtu yote anayetokea kwenye kampuni ya Tunajenga Company?
Kwa nini unauliza?
Naisi wewe sema unamjua au humjui?
Kuna rafiki yangu nimesoma naye, anafanya kazi kule. Kuna nini?
Nilikuwa nataka unisaidie kuuliza. Maana nimetoka kuongea na Mr. John, amesema kwamba project ya ramani niliyotoka kumkabidhi inaonekana sehemu nyingine. Imetangazwa kule kama tenda. Alafu tumetoka kumtumia jana tu. What?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa. Hakuna giza linaloweza
Umeniita madam?
Njoo angalia.
Niangalie nini?
Wewe njoo.
Ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka.
Hii ni blueprint madam ya mradi wa Msiti.
Una uhakika?
Ndiyo madam. Na kwaje sina uhakika na kazi nimeifanya mwenyewe?
Nilikwambia lakini.
Kwani kuna tatizo lolote kwenye ramani?
Ndiyo, kuna mtu amevujisha kazi zetu za kampuni. Yaani project zetu zote kubwa tatu.
Eh? Eti nini?
Tunatakiwa kuwa makini sana. Hatutakiwi kumshtua mpaka tujue ni nani. Alvin, kaa kimya.
Ni sawa madam. Lakini hasa atakuwa nani wamefanya hivyo?
Hello Mr. John. Nimefuatilia na inaonekana kwamba kuna mtu amedukua mfumo wa kazi yetu. Na sio kazi yako tu. Karibia kazi zetu zote zipo kwenye makampuni ya watu. Na kuomba samahani na naomba uwe mvumilivu kidogo tunapoendelea kulitatua hili. Na kuhakikishia haitochukua muda mrefu, utaendelea na kazi zako. Asante kwa kuwa mwelewa. Asante.
Imekuwaje? Amekubali?
Ndiyo, lakini ametupa masaa 48 tu. Tusipotatua atavunja mkataba na sisi. Wewe ulikuwa na bahati na hisi kwa sababu kazi ilikuwa haijafika kwa mteja.
Usijali. Kabla ya hayo masaa tutakuwa tumetatua. Ni kumpata tu mtu ambaye amefanya hivi. Tayari nishampigia tracker, anafanya kazi yake.
Hapana, siwezi kuipoteza hii project. Nahitaji sana kwenye CV yangu nahisi.
Usijali Maya, kila kitu kitakuwa sawa.
Aha, mister. Ulienda wapi? Maana toka nimerudi hapa ofisini sijakukuta. Na muda umepita mpaka sasa hivi. Alvin. Alvin. Vipi kaka, mbona unadoji ndugu yangu mapema hii?
Unasemaje?
Mimi nimekuuliza ulienda wapi?
Kwa Madam Nice. Hem, niambie. Umemalizana vipi na Viola?
Nimwambie ukweli na amenielewa.
Kirahisi hivyo?
Ndio.
Mimi ndio labda ataendeleza mgomo.
Sasa sababu yeye kuendeleza mgomo ni nini sasa?
By the way ni vizuri lakini kama mambo yameisha.
Hata mimi nashukuru. Bado una kazi tu?
Najivuta tu, sina hata hamu ya kufanya kazi yani.
Kuna nini? Unaonekana hauko sawa. Kuna tatizo?
Tatizo lipo, lakini nitakwambia ikiwa tayari. Nina stress juu. Unaweza labda ukanipeleka sehemu nikapunguza stress zangu kidogo.
Poa, twende.
Asante kipenzi.
Nimeshajua alitusikia siku ile.
Ni nani?
Ni Mariam.
Mariam anajua kila kitu.
Yaani kweli wewe ni mpumbavu wa mwisho kweli yani. Nimekwambia mara ngapi wewe?
Mimi sikujua kama atatusikia. Na sasa nasema tuachane.
Yaani kweli wewe ni mjinga, tena ni mjinga wa mwisho. Umeharibu kila kitu. Na Mariam kashajua na ameenda kumwambia mume wangu sasa umefurahi.
Mume kajua? Amesemaje?
Haijalishi amesema nini. Haya ni mambo yangu na ndoa yangu. Kajenge ya kwako upo. Na ukome kuongea na mimi kabisa. Tumeelewana?
Lakini Nice, huoni kama ni nafasi nzuri kwetu? Kama amejua, basi watuache sisi tuwe pamoja.
Mume wangu.
Ulikuwa unakataa Nice. Kataa tena na hapo.
Sio hivyo mume wangu, ni huyu hapa ni mlinzi hapa ofisini. Kwa mimi
Unawezaje kunifanyia hivi Nice? Nakupenda, nimekupatia mapenzi yangu yote. Haya ndiyo malipo yangu eh?
Nisamehe sana mume wangu. Nisamehe. Sikudhamiria mume wangu.
Muongo, ulifanya makusudi Nice. Kwa nini unifanyie hivi? Kwa nini lakini?
Mume wangu nisamehe. Nisamehe sana.
Unanizalilisha na mlinzi. Kweli Nice? Alafu tena nakuuliza, unaongea uongo mbele ya macho yangu. Ni kweli unachonifanyia Nice?
Nisamehe. Nisamehe.
Nimeita wafanyakazi wote, mbona wengine siwaoni?
Kuhusu lile amepata udhuru kidogo mambo ya kike.
Ameenda msalani.
Na Eliki?
Amemfuata huko msalani, ila sijui nini kinaendelea.
Sawa, mtawafikishia taarifa zangu. Tumepata tatizo kubwa sana hapa ofisini kwa sababu kuna mtu amevujisha taarifa zetu kwa wapinzani wetu. Kwa hiyo miradi yetu yote mikubwa ipo mikononi mwao na wanaitumia kama ya kwao. Na tusipompata mtu aliyofanya hivyo na kuthibitisha kwamba miradi ni ya kwetu, basi tunaenda kupoteza miradi yote kwa sababu wateja wanaenda kuvunja mikataba na sisi.
Lakini madam, nani anaweza kufanya kitu kama hicho hapa ofisini?
Tumefanya upelelezi na tumemgundua mtu aliyofanya hivyo. Ana, unaweza ukatuambia kwa nini umefanya kitu kama hicho?
Mimi?
Ndiyo wewe.
Madam. Naona utani wako umeweza kwenda mbali. Ina maana mko serious kwamba mimi ndo nimetuma taarifa?
Ana, taarifa zote zilitumwa kwenye kompyuta yako na Eliki. Na project ya mwisho inayosimamiwa na Maya ilikuwa mikononi mwako. Ulienda kwenye kompyuta ya Eliki, ukaenda kuchukua faili na ukatumia madumu zetu. Ana, ulikuwa unalalamika sana unataka bonus. Sasa baada ya kukosa ukaamua kwenda kuuza siri za kampuni sasa. Umeenjoy eh?
Kwa nini msiniamini jamani? Mimi sijafanya jamani. Madam Maya, Madam Nice, mnanijua vizuri. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho jamani. Kwa nini mnipoint mimi lakini sijafanya?
Tuna ushahidi wa kutosha dhidi yako Ana. Na kwa ulichokifanya unastahili kufukuzwa kazi.
Upuzi gani mnaongea jamani? Mimi sijafanya chochote. Sijui mmefanya uchunguzi gani lakini mimi sijafanya. Sijatuma kabisa, sijatuma mimi. Sijatuma.
Uchunguzi utaendelea mpaka tumjue uliompatia taarifa, kwa sababu miradi inatakiwa kurudi. Na itakuwa vizuri sana ukija kujisalimisha Ana. La sivyo polisi watafanya kazi yao.
Polisi? Me in police? No. No, Nelly. No.
Kuanzia sasa Ana, hautofanya kazi yoyote ile. Nadhani tumeelewana.
Niliwaambia, nilikwambia huyu ipo siku ataharibu humu ofisini. Naona kazi.
Ana, uko sawa?
Hivi unajua Ana ni mtu wa ajabu sana.
Sidhani kama Ana amefanya.
Sasa wewe unamtetea nini na ushahidi upo?
Ushahidi sio kwa 100%. Alafu kwenye matatizo kama haya, matatizo mengine unaweza kubambikizwa tu au kwa kusingiziwa pia.
Atakuwa ni yeye yule. Alikuwa analilia sana bonus yule. Itakuwa kauza mchoro. Michongo yote kaisendisha ili apate bonus zake.
Unadhani atafukuza kazi kweli?
Sijui.
Ni wewe. Ni wewe Cheusi Mangala. Ni wewe.
Mimi? Mimi nimefanya nini?
Acha kujifanya mjinga. Najua ni wewe ndio umenifanyia hivyo. Ni huyu.
Ana, hizo ni tuhuma mbaya sana bila ushahidi.
Tuhuma mbaya? Kwa alichokifanya ni sawa? Mimi naenda kufukuzwa kazi kwa kitu ambacho sijakifanya.
Sijafanya chochote. Mimi sijafanya kitu chochote. Kweli?
Acha.
Acha kukataa. Una dalili zote za wizi. Kuna siku nimekukuta kwenye kompyuta yangu. Na kama unakumbuka Eric, ni yeye ndo alikuwa akiulizia kuhusu mradi wako. Na vipi kuhusu flash yangu? Haya yote ni makosa yule Viola aliyefuta system recorder nikashindwa kuweka password.
Eric, usimwamini hata kidogo. Mimi sijafanya.
Nakufuata huko huko. Sema ukweli, wewe umefanya.
Niachie bwana, mimi sijafanya kitu chochote.
Umefanya.
Niachie.
Nakwambia umefanya, sema ukweli.
Eric ananiumiza.
Sema ukweli.
Niachie.
Wewe hebu mwachie.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady,